तुमसे चुरा जो दिल।
Vipi dokta? Hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Pole sana. Tumejaribu kuyasaidia maisha ya mgonjwa wako kadiri ya uwezo wetu, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, lakini naamini kipindi hiki kitapita tu.
Mambo
Poa.
mpenzi, usiku nilitamani kurudi, sema wageni walikuja nikashindwa kurudi tena. Unajua nini babe? Yaani jana usiku kucha akili yangu inakuwaza wewe pekee. Yaani kila nikikaa akili yangu inawaza kile ulichokuwa unanipatia. Kiukweli usiku kucha nimeshindwa kulala, ndio maana asubuhi palipopambazuka tu nikaona nije. Nimekumisi sana. Vipi? Mbona kama upo sawa?
Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani, kulikuwa na wageni baby, si nimekuelekeza lakini.
Wewe unanichukuliaje mwanamke? Yaani jana umetoka kwangu umeenda kulala kwa mshamba wako Nava. Eh? Hivi unanionaje au sikulizishi? Eh? Sinaongea na wewe au sikulizishi? Hivi nikupe nini ili ulizike? Au una mdudu washawasha? Maana kila ninachokufanyia unielewi, kila ninachokufanyia unisikii. Wewe mwanamke gani? Toka kwangu nakwambia. Toka kwangu. Sihitaji mahusiano na wewe. Mimi na wewe basi. Mimi nimeachana mambo yangu yote, nimekuzingatia wewe. Alafu wewe dakika za mwisho unakuja unanichanganya, tunanichanganya na boya yule. Wewe mwanamke vipi?
Lakini unanisingizia, jana mimi nilikuwa nyumbani.
Nyumbani wapi? Wewe umeenda kwa basha yako yule, umeenda kwa Nava. Wewe mambo gani tunauliziana haya? Eh? Toka kwangu.
Mama mchungaji, nilikuwa naomba unisaidie mama mchungaji. Baba mchungaji nimemkuta.
Na shida na baba mchungaji. Nilikuwa naomba niombee baba mchungaji mimi jamani. Nimefanya mengi sana kumkosea Mungu wangu. Nimefanya mengi ambayo Mungu hayampendezi hata kidogo. Sasa nataka Mungu anataka kuiona sura yangu. Nimekuja baba mchungaji aniombee mimi nikiri dhambi zangu jamani, Janeti mimi jamani. Najiona kabisa nimepotea mimi. Sitaki kwenda kwa shetani. Sitaki kwenda kwa shetani mama mchungaji. Naomba uniite baba mchungaji aniombee.
Hivi wewe umemkosa mume wangu kwa babani, umemfuate na hapa, si ndio? Wakutubu utakuwa wewe? Wewe ndio wakutubu malaya tunaokujua hapa mtaani unatembea na ume za watu. Naomba utoke kwangu.
Nimeacha mimi siku hizi sio malaya mimi.
Toka kwangu.
Nataka kumfuata Bwana Yesu.
Toka, unaletea pepo. Mapepo kwangu, toka. Toka, sasa kuona malaya kwangu unaletea mapepo nyumbani kwangu, nakuletea malazi mimi. Eti baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji ukuja kwa malaya yako. Utakuniharibia ndoa yangu. Shenzi sana. Mipepo mingine inatoka kwa mapepo machafu yanakuja nyumbani kwangu kuletea matatizo mimi. Ah! Mungu nistiri mimi. Jamani!
हो तुमसे शुरू तुम पे फना ए सूफियाना ये दास्तां में कारवां मंजिल हो तुम चाहता जहाँ को अरे रास्ता तुमसे चुरा जो दिल जरा संभल के डर दिखा वो ज़रा कोहरा तन गया दुनिया बुला के।
Naomba unisamehe, siwezi kuishi bila wewe. Najua nimekukosea, ila nakuahidi sitarudia tena. Tafadhali, najuta hata nilokufanyia. Nakupenda.
Mimi nishakwambia mwanamke, sikutaki. Mimi na wewe mahusiano yetu yameshakata. Kwa hiyo sikuhitaji. Jua maisha yako, ujue maisha yangu.
Nataka asiweze kufungua kinywa chake tena. Iwe mwanzo na mwisho kunyanyua na kutoa neno katika kinywa chake. Nataka mdomo wake usiweze kufunguka. Me taala ula shita. Me taala ula shita. Nataka ajue kama mimi ndo simba la Mazimazengo. Asharara.
Mganga samahani, hali ya mtoto wangu inazidi kuwa mbaya, nakuomba umsaidie mwanangu.
Kijana wako ni kweli ana hali mbaya sana, na tiba yake sio ya kitoto, tiba yake ni nzito sana. Viumbe alivyokuwa navyo ni vizito mno. Sasa wacha mimi nikutafutie dawa itakayoweza kumsaidia, ila leo nitakupa dawa, utaenda kumuogesha vizuri, atakaa sawa kwa muda.
Sawa, nitashukuru.
Baby, naomba unisamehe. Ni kweli nakubali nilikuwa kwa Nava, lakini nakuahidi sirudii tena. Naomba unisamehe sana. Hamna mwanaume yote ambaye anayefikiria zaidi yako. Umenikaa kwenye akili yangu. Kiukweli nakupenda sana. Nakuahidi kuanzia leo sitokanyaga tena kwa Nava. Naomba niyakabidhi maisha yangu kwenye mikono yako. Wakupega, najua maji yanaweza kuishi bila samaki, ila samaki hawezi kuishi bila maji. Ndivyo ilivyo upande wangu. Bila wewe siwezi kuishi. Pia nilikuja kukuambia kuwa nina ujauzito wako.
Una uhakika gani kwamba huo ujauzito ni wa kwangu?
Kila nikikutana na Nava tunatumia kinga, ila mara zote nikikutana na wewe hatujai kutumia kinga, na ndio maana nimekuambia na mimba yako.
तुमसे चुरा जो दिल जरा संभल के, डर दिखा वो ज़रा, कोहरा तन गया दुनिया बुला के।
Eh bwana, ushanifahamu bwana. Mi lengo la kuja hapa mzee mwenzangu, kitu hichi kitu kimoja cha kuomba radhi. Eh bwana, najua mi kama mwanadamu nimekukosea, lakini si wanaume. Shanifahamu, vitu vidogo tuacha tuwaganga vinavyokuja. Mi naomba msamaha, umenielewa? Unisamee, tuangalie maisha mengine. Kuna leo na kesho, utashindwa kusaidiana kwa vitu vidogo. Eh, hivyo twasameana vitu kaa hivyo. Mi nashukuru kama umenisamehe kwa moyo msafi, moyo mkunjufu, Allah atakufanyia wepesi. Sawa. Eh, hamna shida, hapana shida, hapana shaka. Nishakufahamu. Basi nashukuru. Nataka nikueleze jambo hili, jambo moja. Ushanifahamu eh? Kitu hichi kitu kimoja tu shehe wangu.
Aya, jamani, hii dunia ina ajabu sana. Yaani watu wanatembelea mikono. Sijapata kuona. Filipo ni mwanangu. Nikamwambia Filipo, usipande mlima. Akapanda, akapanda mlima Filipo, akapanda mlima. Jamani, wewe usinifate. Unaogopa? Huyu anaogopa, anakimbia, anaogopa. Jamani, hii bahari, bahari. Napenda sana kuogelea kama chura. Mimi ni chura maji. Chura maji unamjua chura maji? Mimi ndo chura maji. Wanaogopa, wanakimbia, wanakimbia. Nitakuja usiku. Lazima usiku niwafuate.
हो तुमसे शुरू तुम पे फना ए सूफियाना ये दास्तां में कारवां मंजिल हो तुम चाहता जहाँ को अरे रास्ता तुमसे चुरा जो दिल जरा संभल के डर दिखा वो ज़रा कोहरा तन गया।
Waone hao. Mimi ndo chura maji. Mimi mama Filipo. Mimi ni mama Filipo.